Imecheza hafu ya kwanza, mchezaji kaumia, amepewa kadi nyekundu ambaye amesababisha maumivu kwa mchezaji mwingine. Sijui unaelewa brother. Simba imeshindwa kwenda kuplesi wapinzani ambao wako pungufu, tukapata idadi kubwa ya magoli. Hii ndio mechi ya sisi kuonesha ukubwa wetu. Sasa timu inaenda slow, tuko slow. Anakuja fanya sabu ya mawings ambao wanatembea, dakika zimekwisha. Ona Simba imechangamka kipindi cha mwisho. Kocha, kuna mechi ambazo anakuwa na drop down timu. Lazima tuongee ukweli. Simba tumeshazoea mchezo wa spidi. Tunapiga pasi ndogo ndogo na tunakwenda tunawatia pressure wapinzani. Lazima uwapress. Angalia Yanga anapokwenda kupress wapinzani, wenyewe wanabana mpaka wanaachia. Kiufundi kocha ndo anabeba lawama. Kocha
Kocha anabeba lawama ambapo wachezaji wanakosa magoli ya wazi,
ya ndio maana nasemaje? Kocha anabeba lawama kwa vipi? Japo yeye ana ubora, watu wanashindwa kuelewa. Watu wanashindwa kuelewa kwamba Simba imeshindwa kucheza ule mfumo, inapata matokeo, lakini tunaondoka hapa, baadhi ya watu ambao tunajua mpira hatuliziki na kiwango cha Simba.
kwamba mnapata matokeo lakini burudani hampati.
Bado hatupati burudani. Inacheza kikubwa, tunacheza ile ngongongongo, tunapata ushindi sawa, lakini tunapokutana na timu ambayo inaweza kuposi mpira, angalia sasa hivi Power Dynamos wanakuja, watakapokuja timu yetu ina concede magoli. Tunaweza kushinda, lakini tuna concede magoli kila mechi. Kila mechi
Lakini leo 3-0 leo.
3-0 tumeshindwa, lakini bado sisi hatuwezi kupress wapinzani. Kwa nini? Kocha lazima ajue hilo. Kwa nini tunashindwa kuwapress wapinzani wetu wakaweza kutuachia magoli ya kutosha timu pungufu kama hii? Press, kuwa press, unajua maana ya kupress? Timu inacheza slow. Wewe timu pungufu unaanza kucheza nyuma, back pass. Back pass nyingi zinachezwa nyuma. Kwa nini? Cheza press wapinzani tuweze kupata magoli mengi. Ndio mechi yetu hii ya leo kuweza kupata magoli mengi, at least umzogee mpinzani wetu ambaye anaongoza ligi kwa idadi ya magoli.
Lakini timu ilishuka morali baada ya Inonga kuumia.
Ndio maana nakwambiaje, ndio udogo wa kikosi chetu. Unapokuambia kwamba Simba na kikosi kidogo ni kwa sababu hatuna pressing ya mchezaji mmoja mmoja kwenye namba yetu. Kwa mfano leo Inonga ametoka, tunamchukua Kennedy ambaye hana fitness kila game kucheza. Leo anacheza baada ya Inonga kuumia. Unapomtosha Malika Pombe, unamuingiza Israeli. Israeli Kapombe anakupa 70%. Israeli anakupa 30%. Ina maana uliomtoa ana impact kubwa kuliko anaoingia. Maana yake ni nini? Tuna wachezaji wengi ambao tunawaweka nje badala mechi kama hizi za Coast. Mtu kama yeye Israeli Mwenda, Duchu, ndio mechi za kucheza hizi. Kapama kacheza, anacheza anakupa nini? Kiufundi kocha ndo anabeba lawama. Kocha
Kocha anabeba lawama ambapo wachezaji wanakosa magoli ya wazi,
ya ndio maana nasemaje? Kocha anabeba lawama kwa vipi? Japo yeye ana ubora, watu wanashindwa kuelewa. Watu wanashindwa kuelewa kwamba Simba imeshindwa kucheza ule mfumo, inapata matokeo, lakini tunaondoka hapa, baadhi ya watu ambao tunajua mpira hatuliziki na kiwango cha Simba.
kwamba mnapata matokeo lakini burudani hampati.
Bado hatupati burudani. Inacheza kikubwa, tunacheza ile ngongongongo, tunapata ushindi sawa, lakini tunapokutana na timu ambayo inaweza kuposi mpira, angalia sasa hivi Power Dynamos wanakuja, watakapokuja timu yetu ina concede magoli. Tunaweza kushinda, lakini tuna concede magoli kila mechi. Kila mechi
Lakini leo 3-0 leo.
3-0 tumeshindwa, lakini bado sisi hatuwezi kupress wapinzani. Kwa nini? Kocha lazima ajue hilo. Kwa nini tunashindwa kuwapress wapinzani wetu wakaweza kutuachia magoli ya kutosha timu pungufu kama hii? Press, kuwa press, unajua maana ya kupress? Timu inacheza slow. Wewe timu pungufu unaanza kucheza nyuma, back pass. Back pass nyingi zinachezwa nyuma. Kwa nini? Cheza press wapinzani tuweze kupata magoli mengi. Ndio mechi yetu hii ya leo kuweza kupata magoli mengi, at least umzogee mpinzani wetu ambaye anaongoza ligi kwa idadi ya magoli.
Lakini timu ilishuka morali baada ya Inonga kuumia.
Ndio maana nakwambiaje, ndio udogo wa kikosi chetu.
Unapokuambia kwamba Simba na kikosi kidogo ni kwa sababu hatuna pressing ya mchezaji mmoja mmoja kwenye namba yetu. Kwa mfano leo Inonga ametoka, tunamchukua Kennedy ambaye hana fitness kila game kucheza. Leo anacheza baada ya Inonga kuumia. Unapomtoa Shomari Kapombe, unamuingiza Israeli. Israeli Kapombe anakupa 70%. Israeli anakupa 30%. Ina maana uliomtoa ana impact kubwa kuliko anaoingia. Maana yake ni nini? Tuna wachezaji wengi ambao tunawaweka nje badala mechi kama hizi za Coast. Mtu kama yeye Israeli Mwenda, Duchu ndio mechi za kucheza hizi. Kapama kacheza, anacheza anakupa nini? Yeah?